Mtu wa Mungu. Nyota haibagui mwanaume ama mwanamume. Roho ya kufanikiwa. Ninaweza nikasema hivi kabla sijasahau, kiongozi wa Tanzania ni nani? Si ni mwanamke?
Ndio.
Si ni president wa hiyo Kenya? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Governor wa Homa Bay ni nani?
Mwanamke.
Iwe sahi atarudi, iwe hatarudi, lakini aliongoza ama hajaongoza?
Ameongoza.
Na ni nani?
Mwanamke.
Mugeukie mwenzako mwambie vaa ujasiri wa Kristo peke yake.
Vaa ujasiri wa Kristo peke yake.
Kwa sababu yeye ndio anayepeana roho. Amen.
Amen.
Sasa alichonifurahisha nacho, amesema nilikuja hapa nikatoa sacrifice. Sikieni, yeyote aliye na madhabahu hamtamshinda, hata kama uko na degree, you will never defeat. Siwafichi, bora tu ni madhabahu ya Mungu na iko na nguvu, sio ya shetani. Hata ukuwe na wengine wameenda kwa maganga wako na irizi zao, utawashinda. Ile sadaka ikisikika huko juu, harufu nzuri, Yesu atanena tu mwakani, mwaka ujao, wakati kama huu, kazi ya assistant chief ni yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Unajua tunakuwa confused kwa sababu the time ama the moment ukiambiwa uende madhabahuni huo unapuza. Unasema sadaka ni ya mchungaji, atakula, atanunua magari. Sikieni, tufunguliwe fahamu na akili za kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na naomba nikuchanganyie damu na mwili wa Yesu, nenda ushinde.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa nini Daudi alipiga vita mpaka akaingia kwa kiti cha mfalme Sauli alipokuwa amepagawa? Kwa sababu gani? Walianza kutoa dhabihu, na alipokuwa anaenda alipewa kinga, damu na mwili wa Yesu. Akaenda kukalia kiti ambacho hakingeweza kumtosha. Ametoka kuchunga kondoo, anaketi kiti cha ufalme. Naomba utoke hapa na baraka zako.
Amen.
Mungu akupe kigali. Nitakukinga kwa damu na mwili wa Yesu. Hautabaki wa kawaida. Hawataona mke, wataona shujaa, wataona kiongozi. Shout amen.